Yeye alikuwa anaumwa sukari, tumbo imepanda kama vile homa ya mapafu kwa sababu alikuwa Arusha, alikuwa ameenda kwenye huduma Arusha huko, akapigwa mvua na kukawa na baridi kali, akawa ameacha koti hotelini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali ndio imekuja imemsumbua mpaka leo saa 9 imepelekea kufariki.
Na okay. Na alifariki akiwa huko kwa Arusha ama hapa Dar?
Hapana, amefariki akiwa Muhimbili kwenye matibabu. Mimi ni mchungaji
Wa kanisani kwake.
msaidizi wake.
Sawa. Na labda marehemu alikuwa na mke na watoto wangapi?
Ana watoto watatu, wanne.
Watoto wanne na mke mmoja aliyefunga naye ndoa ya kikanisa. Ah, okay, sawa. Hizi taarifa zimeibuka usiku huu. Labda muda ambao alifariki Muhimbili
Afariki saa 9.
saa 9 alasiri.
Lolote ni kwamba kwanza yeye alikuwa ni mchapakazi.
Mm.
Miti mingi alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda Watanzania.
Mm.
Kipaumbele chake kikubwa, na hata katika mafundisho yake alikuwa ni mafundisho ambayo yanagusa jamii yote ya Kitanzania, na msisitizo hata katika maombi alikuwa anapenda sana serikali, na alikuwa anatufundisha, anatuambia tuwe ni watu ambao tuna wa kuitii kila mamlaka iliyopo, iliyo ndogo au iliyo kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mchapakazi.
Mm.
Kwa kweli tumepata pigo.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Asante. Na leo ibada ya leo nani sasa aliendesha kwa ambao hawajafika kanisani?
Ibada ya leo ilikuwa ni sikukuu ya kwaya, kwa sababu marehemu alikuwa ameanzisha kitu kizuri sana pale kanisani, kuwa na sikukuu, yani kwaya zinaungana za kanisa, wanaimba kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo leo ndo wameendesha kila kitu leo.
Ah, okay. Na wale na
Leo ndo wametuhudumia leo
mm.
wanakwaya.
Na watu kanisani walikuwa na taarifa kwamba mchungaji hayuko sawa kiafya na amelazwa Muhimbili.
Taarifa iliyokuwepo, mimi message niliyokuwa nimeipata kutoka kwa mke wake
Eh.
ni message ya yeye kwamba amepata dharura,
Mm.
na pia akawa anatutakia ibada njema,
Mm.
kuitakia kanisa pia ibada njema na kutoa hongera kwa kwaya.
Mm.
Kwa hiyo hatukuelewa kama kuna tukio baya kama hili, lakini taarifa tuliyoipata kutoka kwa mke wake ndio.
Hiyo ilikuwa sauti ya moja kati ya watu wa karibu sana wa mchungaji Peter Mitimingi, na ndo aliyetuthibitishia kifo cha Peter Mitimingi. Na baada ya vyanzo vyetu vya habari kufuatilia, ndo walipata taarifa hiyo ambayo ilithibitisha hicho kifo, na kwa sasa mchungaji Peter Mitimingi amefariki dunia. Bana, Mungu ilaze mahali pema peponi, ame roho ya Peter Mitimingi. Bana, endelea kufuatilia chaneli yetu ili kupata update mbalimbali na.
Kupata taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele. Asante.